Mpenzi mtazamaji, subscriber wangu, natumai mko wazima mahali popote mlipo. Huyu ni The One Man Army TV. Asanteni sana kwa kutegea channel hii ya The One Man Army TV. Walio subscribe nashukuru sana na nawapa shukurani zangu dhati sana kabisa ndani ya moyo wangu. Asanteni, asanteni sana kunipa nguvu na kuniinua na kunipa ushauri vile nitakavyoweza kuiboresha hii channel yangu. Ya pili, wale ambao kwamba hawaja subscribe, naomba tafadhali wa subscribe ili kunipa nguvu na kuinua. YouTube itawajuza, itawa alert pindi ninapopost video mpya. Leo ni tarehe 1 mwezi wa Mei, ni siku ya wafanyakazi, siku ya wafanyakazi wanasherehekea siku yao dunia nzima, yani May Day or Labor Day. Hii siku ni ya wafanyakazi, iwe unafanya kazi ya nyumba, unafanya kazi ya dereva, unafanya kazi yoyote ile, mradi unapata mshahara. Leo ni siku yako. So happy May Day. Happy May Day kwa wafanyakazi wote dunia nzima. Mpenzi mtazamaji, hii video nataka niweke tu msururu wa habari kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Kwa hivyo nitakuwa nashikisha habari mbili mbili ama tatu tatu. Yes, kwa sababu sina nafasi. Nataka niende angalau nifue nguo, nisafishe nguo na kazi kidogo nyumbani. Mpenzi mtazamaji, kumetokea mlipuko kule China. Kumetokea mlipuko kule China katika mji wa Xinjiang ambapo watu kadhaa wameuawa hii leo. Mlipuko huo umesababisha uharibifu mkubwa. Chanzo cha mlipuko huo bado hakijathibitishwa kilichosababisha. Majumba ya ghorofa, mnajua China vile wanajenga majumba refu refu refu. Nyumba kadhaa zimeporomoka na nyumba zingine katika area hiyo na umbali wa area hiyo haziko katika hali nzuri, zinaweza kuporomoka wakati wote. Hivi basi serikali ya Uchina imewaambia, inaomba walioko ndani ya hizo nyumba waondoke, maanake hizo nyumba yenda ikaporomoka ikaanguka. Watu kadhaa wamejeruhiwa na wengine wamefariki katika mlipuko huo. Ikiwa bado hiyo habari inaingia, mimi nataka ni connect kidogo na kilichofanyika Iran. Iran kulitokea mlipuko katika bandari, na mlipuko huo inasemekana ilikuwa imetoka katika makonteina za kemikali na vitu kama hiyo. Watu kadhaa wamepoteza maisha yao na wengine kujeruhiwa, na mlipuko huo ulisikika umbali wa kilomita 50. Yeah? Sasa Iran mlipuko umetokea. China mlipuko pia naye imetokea kule. Ni nini inaendelea? Ni nini haswa inaendelea? Mpenzi mtazamaji, tukitoka hapo, baada ya hiyo wewe kusikia mambo ya China na mambo ya Iran, wewe maoni yako ni yapi? Bwaga huko. Naendelea kuongeza habari nyingine kutoka Urusi, no, kutoka vita vya Urusi na Ukraine. Na hii inahusu makubaliano ya mkataba iliyosainiwa. Mkataba imesainiwa leo. Mkataba huo baina ya Ukraine na Amerika ni mkataba kuhusu madini, yani minerals. Ukraine na Amerika wamekubaliana na wamesaini mkataba.
Mkataba ambayo kwamba itaruhusu Marekani kudhibiti minerali takriban 57. Unajua Ukraine ina minerali mbalimbali, kuna dhahabu, kuna nini, kuna kopa, sijui nini. Sasa minerali 57 Ukraine na Amerika wametia mkataba ya minerali. Basi Ukraine itapata nini kuhusiana na huo mkataba? Ukraine itapata usaidizi wa usalama, yani itapatiwa security, ulinzi na Amerika dhidi ya tishio lolote kutoka nje ikiwemo Urusi. Pili, Ukraine itafanyiwa, inaitwaje ile, itarekebishwa, yani reconstruction, itajengwa upya. Ya, itajengwa upya na biashara kuboresha biashara ya Ukraine na nchi zingine na mabenki. Kwa hiyo kuna hiyo mkataba pia naye inasema kwamba Amerika na nchi zingine marafiki wa Ukraine wataujenga mpya Ukraine kutokana na baadhi ya hiyo minerali kuuzwa. Pesa zitakazopatikana zitaweza kuijenga Ukraine. Haijulikani kama pia nao watatumia zile pesa ambazo kwamba mali ya Urusi ambayo kwamba zilikuwa zimefungiwa nje. Ya? Amerika vile vile itaipatia Ukraine silaha ya kujitetea. Mkataba hiyo imesema. Vile vile hiyo mkataba imesema Amerika na nchi zingine za magharibi zitaiongezea Urusi vikwazo ya hadi 500%. Kwa hivyo wanaikaza Urusi ili amani ipatikane. Na mengine mengi. Je, kwa hivyo Amerika wameipenduka Urusi, Marekani wameipenduka, wamependuka, yani wameenda kinyume cha makubaliano na Vladimir Putin. Hivi basi mimi tu kwa uwezo wangu, kwa maoni yangu, naona Amerika tayari uhusiano kati ya Amerika na Urusi ama Vladimir Putin itakuwa mbaya sana, na Putin ama Urusi itaendeleza vita kabisa. Kwa hivyo hakutakuwa na amani kule. Mimi pia naona kwa sababu Amerika wamepiga saini ya mkataba na Ukraine kuhusu madini, basi inaonekana madini hiyo nchi tayari unyakuzi wa madini ama minerali, mali ya Ukraine tayari zitakuwa zinanyakuliwa ama zinakuwa control. Kwa hivyo ukiona Amerika wanakuja katika nchi yako, hawakuji ati wanakuja kukusaidia. Ukiona Marekani ama nchi ya wilaya ya nje ama nchi za nje zinakuja kwa nchi yako eti wanataka kusaidia, hawakusaidii, bali wanategea macho, wanamezea mate madini ama mali iliyoko, rasilimali iliyoko katika nchi yako. Kwa hivyo Ukraine itakuwa imepoteza. Urusi itahakikisha liwalo na liwe, iendeleze vita mpaka ushindi ipatikane. Je, maoni yako ni yapi? Bwaga pale. Mimi ni The One Man Army TV.